Tuishi katika dunia hii ya dhambi, vifungo vya shetani ni vingi tupitapo. Leo tunakuomba Bwana, tuweke huru. Neno lako wokovu laongoza uzimani. Neno lako upanga ukatao kuwili. Mioyo yetu twaleta, Bwana tuweke huru. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru. Tuishi neno lake, tuwe huru daima. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru. Tuishi neno lake, tuwe huru daima milele.
Rafiki, niko hapa kukusaidia wewe pamoja na wanaokupenda na kukujali. Kama Mungu aishivyo, ukweli ndio utakaokuweka huru. Tamanio lako ni kuwa huru. Amani yako itapatikana pindi tutakapojua ukweli. Dhamana ya maisha yako wewe mwenyewe ipo katika yale utakayoyasikia na kuyasema.
Niko tayari kupokea na kuzungumza iliyo kweli.
Ukweli ndio utakaokuweka huru,
Mimi nimechagua kweli.
na Yesu ndiyo kweli.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema mtakatifu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa wema wako na upendo wako. Saa hii tunapoanza somo jingine, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu, amen. Utawala bora na haki za binadamu. Utawala bora na haki za binadamu ni jambo ambalo linatafutwa kila wakati. Mwaka 1948 mataifa yapatayo 50 yalikutana mahali fulani, yakaorodhesha mambo kadhaa ambayo yalikuja kujulikana kama tamko la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu, ambalo kila nchi imelichukua na kuchukua hayo matamko na kuyatungia sheria mbalimbali pamoja na sera mbalimbali ili kulinda haki za binadamu. Kwa nini walifanya hivyo? Inaonekana ya kwamba haki za binadamu na utawala ulio bora unazidi kutoweka katika uso wa dunia. Na hili lilitokana, mataifa haya yalikutana kwa sababu ya ukatili uliofanyika, na hasa baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Kulikuwa na hali isiyokuwa ya kawaida mbaya, manyanyaso na mateso mbalimbali yaliyopata watu, na hiyo wakapitisha azimio hilo ambalo kila nchi inalazimika kulinda mambo kama hayo. Swali la msingi ni hili: je, mataifa haya na nchi zote ulimwenguni zinaweza kuleta utawala bora na haki za binadamu? Hilo ndio swali kubwa.
Maana kila kiongozi anajitahidi kulinda haki za binadamu, kuhakikisha kwamba kuna utawala bora, lakini kelele zinazidi kuongezeka na wasiwasi unazidi kuongezeka miongoni mwa wanadamu. Je, inawezekana? Somo la leo litatuonyesha Mungu anasema nini kuhusu utawala bora na haki za binadamu. Je, kuna siku kunaweza kuwa na haki za binadamu? Nimekuwa nikiangalia picha mbalimbali, zingine zinaumiza sana katika nyuso za dunia. Watu wanachinjwa ovyo, hata ng'ombe hachinjwi kwa namna hiyo, kwa mateso, wanakatwa vichwa, wanapigwa, wanachomwa moto na kila sehemu. Je, huo ndio utawala wa haki za binadamu? Nini kimeingia kwa wanadamu? Kwa hiyo somo la leo litatuelekeza kuangalia jinsi ambavyo Mungu amepanga ratiba yake, mahali ambapo siku moja kutakuwa na haki na utawala wa haki wa binadamu. Kila nchi katika dunia yetu ya leo wanatafuta namna ya kupata utawala bora utakaotenda haki hapa katika sayari hii. Wanatafuta mtu aliye bora atakayetawala na kuleta usawa, kutenda haki na kuleta amani na utulivu. Mifumo ya utawala inabadilika kila siku ili kuwezesha kupatikana kwa utawala bora. Wengine wamejikita katika kuhimiza kuwa na mfumo mpya wa dunia, wanaita New World Order, kwamba dunia lazima itengenezwe, ipelekwe katika mfumo mpya, ibadilishwe. Wengine wamejikita katika jambo kama hilo, wakiamini kwamba New World Order ndio mpango utakaoleta jawabu la matatizo ya leo. Je, ni kweli italeta? Kalenda ya Mungu juu ya kusimamisha utawala bora duniani unaozingatia haki za binadamu imewekwa wazi. Bwana asifiwe sana. Iko wazi. Kwa hiyo katika mada hii, katika somo letu la leo, tutaangalia mambo yafuatayo, maswali yafuatayo. Je, utawala bora ni upi? Tuangalie wanadamu wanautafasirije utawala bora na haki za binadamu wanatafasiri ni zipi? Maana kuna zingine wanasema ni haki wakati sio haki. Ni mmoja tu anayeweza kusema hii ndio haki, lakini kuna zingine zinaingizwa tu. Je, watawala huwekwa na nani? Je, katika dunia ya sasa panawezekana kuwa na utawala bora? Hayo ndio maswali ya msingi tukaweza kuiangalia. Swali la kwanza tunaanza nalo linasema, je, utawala bora ni upi? Yapo maelezo mengi ambayo yanaelezwa na watu na ufafanuzi mbalimbali. Utawala bora kwa mujibu wa wanaharakati wa haki za binadamu na wanasiasa pamoja na matumizi ya mamlaka, wanasema ni matumizi ya mamlaka ambayo yanakuwa na uwazi, uwajibikaji, ushirikishwaji wa watu, ufanisi, tija, uadilifu, usawa unaofuata utawala wa sheria. Hiyo ni tafasiri ya wanaharakati, wanasiasa na wengine watu mbalimbali, wanaharakati wa haki za binadamu. Watanzania tunaeleza utawala bora, tunasema hivi: utawala bora ni utaratibu wa utumiaji wa madaraka ya umma kusimamia rasilimali ya nchi katika jitihada ya kuongeza na kutumia rasilimali hiyo kwa ajili ya kuinua hali ya maisha ya wananchi. Hawa ni tafasiri ya Watanzania. Utumiaji huo wa madaraka huandamana na ushirikishwaji wa wahusika wote katika kuhakikisha kuwa shughuli za umma zinaendeshwa kwa kuzingatia mawazo na maslahi ya wengi. Utawala wa sheria, ushirikishwaji wa wananchi, haki, usawa, uwazi na uwajibikaji. Hiyo ni maelezo ya Watanzania tunavyotafasiri utawala bora na haki za binadamu. Lakini ngoja tuende katika darubini ya kimaandiko matakatifu. Utawala bora unakwenda zaidi ya maana zilizotangulia. Bwana asifiwe sana. Zaidi ya maana hizo. Maandiko yanasema nini kwanza? Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Bwana asifiwe sana. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu.
Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake kuwa fidia kwa wengi. Katika Mathayo 20 fungu la 25 na 28 anaeleza kiongozi kwa wanadamu anapaswa kuwa aina gani na sifa zake. Badala ya kuwa mtawala wa nguvu, anatakiwa awe mtumishi wa wengine. Kwa darubini ya maandiko, utawala bora ni matumizi ya mamlaka ya Mungu kwa akili, hekima na roho bora. Bwana asifiwe sana. Ninarudia, kwa mujibu wa Biblia, utawala bora ni matumizi ya mamlaka ya Mungu kwa akili, hekima na roho bora uliopewa kwa muda wa uwe umtumishi wa watu kwa uwazi. Unawajibika, unawashirikisha na wengine, unaleta ufanisi, uadilifu, usawa, na unafanya mambo yote chini ya usimamizi wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio tafasiri inayojengwa katika misingi ya maandiko matakatifu. Utawala bora ambao unafuata misingi ya Mungu unakuwaje? Unakubali kuwa Mungu ni mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani, kama ilivyosema katika Mathayo 28 fungu la 18. Lakini sio hivyo tu, unakubali kuwa mamlaka yote yanatoka kwa Mungu kama ilivyoandikwa katika Warumi 13 mstari wa kwanza. Utawala bora kwa mujibu wa Biblia inasema unakubali kuwa watawala bora lazima wawe na sifa kuu tatu: akili ya kutosha, hekima na roho bora, kama ilivyoandikwa katika Mwanzo 41 mstari wa 33 na 38 na Danieli 6 mstari wa 3. Lakini sio hivyo tu, utawala bora kwa mujibu wa maandiko unakubali kuwa kutawala ni kutumika. Bwana asifiwe sana. Kama ilivyoandikwa katika Mathayo 20 na mstari wa 25. Je, watawala wanawekwa na nani? Nani anayeweka watawala duniani? Kuna mitazamo miwili au nadharia mbili. Ya kwanza, watu wengine wanaamini kwamba watawala huwekwa na umma kwa njia ya demokrasia. Hiyo ni nadharia ambayo watu wanatembea nayo. Lakini ya pili inasema watawala huwekwa na Mungu kupitia umma kwa utaratibu wa haki. Bwana asifiwe sana. Inategemea wewe uko wapi. Nadharia ya kwanza ya kwamba watawala huwekwa na umma kwa njia ya demokrasia, au watawala huwekwa na Mungu kupitia umma kwa utaratibu wa haki. Hilo tafakari mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema nini? Sikiliza Biblia inavyosema katika Danieli 4 fungu la 17. Sikiliza. Aliye juu ndiye anayetawala. Tuko pamoja? Aliye juu ndiye anayefanya nini? Ni nani huyo? Ni Mungu mwenyewe. Anasema kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Bwana asifiwe sana. Kumbe utawala unatoka kwa nani? Kwa Mungu, na ni Mungu ndiye anayetawala. Yeye ndiye humilikisha watawala, yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, wapa wenye ufahamu maarifa. Danieli 2 na mstari wa 21. Ndivyo Biblia inavyosema. Kila mamlaka ni ya kwake kwa mujibu wa Biblia. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na nani? Na Mungu, kama inavyosema katika Warumi. Inaendelea kusema, mimi nimeiumba dunia, Mungu anasema, nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyoshwa, nami nawapa watu kama inipendezavyo. Na sasa Nimetia nchi hizi zote katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, na wanyama wa mwituni pia nimempa wamtumikie. Anaendelea kusema, na mataifa yote watamtumikia yeye na mwanawe na mwana wa mwanawe, hata utakapowadia wakati wa nchi yake mwenyewe. Ndipo mataifa mengi na wafalme wakuu watamtumikisha yeye. Yeremia 27 na mstari wa 5 mpaka wa 7. Kwa hiyo Nebukadneza ambaye tunamsoma katika historia, ambaye alikuwa ni mtawala maarufu sana wakati wake, alitawazwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kama alikuwa amewaweka chini watawala, wakamwinamia yeye, wakasujudu mbele zake, Mungu ndiye aliyeweka utaratibu huo. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema nini? Watawala wote wanapaswa kutenda haki, maana wanawakilisha kiti cha enzi. Wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Mithali 16 na mstari wa 12. Katika Danieli sasa tunaangalia, je, katika dunia ya sasa panawezekana kuwa na utawala bora? Hilo ndio swali letu ambalo tutazama kidogo, na tutasoma mafungu mengi yapatayo 40 ili kuchunguza kalenda na ratiba nzima ambayo Mungu ataweka utawala wa haki katika sayari hii. Danieli 2 na mstari ule wa kwanza mpaka 44 inafunua ratiba nzima ya programu za utawala duniani. Ratiba hii inaanzia mwaka wa 538 kabla ya Kristo hadi marejeo ya pili atakapokuja. Katika mwaka wa 606 kulikuwa na mfalme aliyetawala juu ya ufalme wote wa Babeli, na mfalme huyu alijulikana kama Nebukadneza, tumemtaja. Tena mfalme huyu alikuwa amehusuru miji mingi ikiwemo Yerusalemu na miji mingine. Wayahudi walikuwa chini yake na hata kina Danieli waliweza kutekwa. Sikiliza nini kilimtokea. Siku moja usiku, mfalme huyo aliota ndoto ya kusisimua. Ilimsisimua sana, na alipoamuka alikuwa ameisahau ndoto yake. Unajua hakuna jambo baya uote alafu isahau. Mara nyingi tunazikumbuka ndoto zetu. Hivyo akatamani sana kujua ilikuwa ndoto ina maana gani. Biblia inasema nini? Sikiliza tusome. Tunasoma. Lakini mimi, anasema, sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Fungu la 32 linasema, la Danieli 2, wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. Miguu yake ni miguu ya chuma na nyayo zake ni nyayo na nyayo zake ni miguu yake nusu ya chuma na nusu yake ni udongo. Huyu ni Danieli anatafsiri. Kwanza kabla ya kuanza kutafasiri ndoto hii, hapo ndio kulikuwa na mapambano kulinganisha uwezo ni nini. Kumbuka Mungu ndiye anayetawala, ndiye anayesimamia, ndiye aliyeleta ndoto. Kuna wale wanaojidai wajuaji, ambao wanajidai wanajua mambo, wachawi, wapiga ramli na wengine walijidai kuweza kutafasiri, hawakuweza kutafasiri. Unajua, ngoja nikwambie, na Mungu alifanya makusudi kumsahaulisha mfalme. Kama mfalme angeweza kuikumbuka ndoto akawasimulia, wangemdanganya. Kwa hiyo Mungu akaficha, akamwambia kwamba kwanza muniambie nimeotaje, na la pili muweze kutafasiri. Najua hiyo ni kesi ngumu. Kwa mfano nikwambie mimi niambie nimeotaje leo, unaweza? Lakini nikikusimulia unaweza ukababia babia tu na mimi nikaamini. Kwa hiyo Mungu akaifuta Asiikumbuke. Waambie sasa kama wanaweza, wakuambie umeotaje. Hawakuweza wachawi na wapiga ramli na waganga hawakuweza, lakini Mungu wa mbinguni akafunua siri hiyo. Danieli akamfunulia na akaisema ndoto kama ilivyo, na mfalme akaelewa na akashangaa, na tafasiri sasa anapewa maana yake ni nini. Je, dunia sasa panawezekana kuwa na utawala bora? Fungu la 34 linasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na fedha na dhahabu vilivunjwa vipande vipande, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukapeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe likaipiga hiyo sanamu, likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia. Mfalme ameona ndoto hii ina matabaka, mara dhahabu, mara shaba, mara chuma, mara nini, ina mgawanyiko mpaka chini kuna chuma na udongo. Hii ndiyo ile ndoto. Anaendelea kutafasiri, nasi tunaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Anasema, wewe mfalme, umfalme wa wafalme, anaambiwa Nebukadneza, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mikononi mwako. Naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe ukichwa kile cha dhahabu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa kalenda inaanza kuanzia mfalme Nebukadneza alikuwa power, super power wa dunia wa wakati ule, kwenye hiyo miaka kabla ya Yesu Kristo, ndiyo alianza kichwa cha dhahabu. Lakini baadaye kuna ufalme mtafuata. Anasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaotawala dunia yote. Kalenda inaendelea. Baada ya Nebukadneza utakuja mwingine, utakuja na mwingine wa tatu wa shaba. Lakini inaendelea kusema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo hivi vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Fungu la 41 linasema, na kama vile ulivyoziona zile nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwepo nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika, kimechanganyika na udongo na matope. Na kama vile zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyikana na udongo na matope, watajichanganya kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Hizo ni tawala zilizotabiriwa miaka mingi iliyopita. Lakini sikiliza, namalizia fungu la 44 sasa. Na katika siku za wafalme hao, yaani wale wa chuma kwenye nyayo, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Bwana asifiwe. Wala watu hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Fungu la 45 linamalizia inasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na vile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii Ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ratiba ya Mungu ya mifumo ya tawala za wanadamu katika dunia hii, na yeye ameahidi siku moja atasimamisha utawala huo. Lakini kwanza tuchunguze sasa kwa undani, hizi tawala ziliendaje na ni zipi na ziliishia, kila moja iliishia wapi, na sasa tunaishi wakati gani? Tuko kwenye chuma, tuko kwenye udongo, tuko kwenye shaba. Sikiliza. Utawala wa kwanza wa kichwa cha dhahabu ulikuwa ni utawala wa Babeli kuanzia mwaka wa 605 mpaka 538 kabla ya Yesu Kristo, ulikwisha ukatoweka. Ukaja utawala wa kifua kwenye sanamu ile kubwa ambao wa fedha, ambao ulikuwa ni utawala wa Wamedi na Waajemi, ulitawala dunia yote kwa wakati ule 538 mpaka 331 kabla ya Yesu Kristo, ukatoweka. Ukaja utawala wa tumbo wa kiuno cha shaba, ulikuwa ni wa Yunani, Alexander Mkuu, tangu mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 kabla ya Yesu Kristo, nao ukatoweka. Ukafuata ufalme mwingine wa nne ambao ni miguu ya chuma na udongo. Hii ilikuwa ni dola ya Rumi, dola ya Waroma tangu mwaka wa 168 mpaka kabla ya Yesu Kristo mpaka mwaka wa 476. Huu ulichukua miaka takriban 500 ukiwa na himaya, na ulitabiriwa katika maandiko matakatifu. Baada ya hapo sasa, utawala wa Roma ulipokuwa umevunjika, dola ya Rumi ilipovunjika, ikagawanyika katika dola ndogo ndogo zilizoko Ulaya ya leo. Ni mataifa ya leo yaliyoko Ulaya na sehemu zingine zilizotawanyika, ambayo ni vidole 10 kwenye miguu. Lakini imesemwa ndani ya mamlaka hizo kutakuwa na chuma na udongo. Na unajua ni nini? Leo dunia nzima yote tuko katika nyayo. Na ndio maana unakuta kuna jumuiya za umoja wa nchi za Ulaya, na pamoja na kwamba kuna umoja wa mataifa, lakini ukichunguza katika umoja wa mataifa unagundua kwamba kuna nguvu, kuna dola zingine zina nguvu za chuma na kuna mataifa mengine ni udongo, hayana nguvu, hayashikamani. Wamejaribu watu mbalimbali kuyashikamanisha, hata mataifa ya Ulaya hakuna. Hata juzi walikuwa wengine wanajitenga, wanafanya hivi. Na sisi sote unaweza kuuliza, sisi kama Watanzania na wengine nchi hizi tuko wapi? Sisi ni sehemu ya nchi hizo, hata ukatae. Maana bado unatumia lugha yao, bado una utamaduni wao, bado kuna jumuiya ya madola, ni kwamba bado tuko ndani ya dola hizo 10. Umekasirika? Hayo yote ndiyo yanayodominate, ndiyo haya. Tumechangamana mataifa dhaifu na mataifa mengine, tuko katika makundi kama 10 hivi. Lakini nasema hawatashikamana. Hakuna mahali ambapo itafika dunia ishikamane, haipo. Lakini sikiliza, utawala bora unatajwa katika aya ya 44 ni jiwe kutoka angani. Bwana asifiwe sana. Na jiwe hilo Yesu mwenyewe atakapoonekana katika mawingu. Jiwe hilo ni Yesu mwenyewe atakapotokea katika mawingu, atakuja kusimika utawala, na ndipo mifumo yote midhaifu na iliyo kama chuma itatoweka, na utabaki mfumo mmoja wa Yesu Kristo mwenyewe. Hakuna cha New World Order, ni kusumbuka bure. Yesu mwenyewe ndiye atatengeneza dunia hii. Yesu mwenyewe ndiye atakayesimamisha mfumo ulio wa haki. Biblia inasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachwa enzi yake, bali utavunja vipande vipande. Na huo ndio utakuwa utawala wa haki, maana haki yote inapatikana kwa Mungu. Mungu ndiye aliye mtawala bora. Mungu ndiye anayejali kila kitu. Mungu ndiye mwenye haki. Mungu ndiye mfalme wa amani. Mungu ndiye ambaye anatuletea amani kila wakati, na huyo ndiye atakayesimamisha utawala wake. Anasema kama ulivyoona lile jiwe limechongwa kutoka mahali bila mikono ya mwanadamu, Ndivyo Yesu anavyokuja, hana chembe za nguvu za mwanadamu mle ndani yake. Yeye anakuja kutoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja aliniuliza swali, kwa nini utawala wa Yesu unafananishwa na jiwe? Jiwe ni la milele. Bwana asifiwe sana. Hata amri zake aliandika kwenye jiwe, ndiyo alama yake. Zingine zinaweza kuwa chuma na nini na kadhalika, lakini yeye ndiye jiwe, ndiyo mwamba, ndiyo mfalme wa wafalme. Atakuja kutawala dunia hii. Utawala wa jiwe ni wa Mungu, atausimamisha, na huo ndio utakuwa utawala bora. Utafanya yafuatayo: utakuwa utawala safi, utawala wa amani, utawala uliojaa upole, utawala wa usikivu, utawala wenye rehema, utawala uliojaa wema, utawala ambao hakuna fitina, hakuna unafiki, na unatenda haki tupu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Maana sifa za Yesu, sifa za Mungu, yeye yuko safi, yeye ni wa amani, yeye ni mpole, yeye ni msikivu, yeye ana rehema, yeye ana wema wote. Hakuna fitina kwake, hakuna unafiki kwake. Ndiye mtenda haki kuliko wote, Yesu Kristo. Maana kwa nini nasema hivyo? Soma katika Yakobo 3 mstari wa 17, utawala wako unakuja na mambo yafuatayo. Anasema, lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Bwana asifiwe sana. Na huo utawala wa Yesu utakuja umejaa haki tupu, umejaa rehema, hautaona manyanyaso, na wakati huo dhambi itakuwa imekomeshwa, hapatakuwa na manyanyaso mengine ya yoyote. Tawala za sasa za dunia zinazopata tuzo ya utawala bora bado zina sura ya kukosa hekima. Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Ndivyo Biblia inavyosema. Na zina dalili zote za haya. Tawala zote za dunia kwa leo ni za binadamu tu, lakini zina dalili ya mambo haya. Anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Tawala za leo, mifumo ya leo imejaa wivu, imejaa uchungu, ina ugomvi mioyoni. Kuna vitu vingi vinavyoendelea katika wanadamu mpaka Yesu atakapokuja kukomesha. Utawala bora na haki kwa binadamu, Mungu mwenyewe atazisimamisha. Ni Mungu peke yake, maana sisi wanadamu tuna mapungufu yote. Yeye ndiye atakayekuja kusimamisha, na anakuja kusimamisha hivyo kwa sababu wanadamu hatuwezi kutenda haki. Haleluya. Hatuna uwezo huo, maana tumeharibiwa na dhambi. Anasema hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na ya shetani. Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Wapi katika sayari hii ambapo hakuna machafuko? Wapi ambapo hujaathirika na wivu? Hata nyumbani kwenu kuna mnaonena wivu, watoto wa nyumba moja wivu, ugomvi unakuwepo, ndugu na ndugu, hata watu kabila kwa kabila wanaoneana wivu na uchungu na ugomvi wa kila namna. Waondoe, weka kabila moja, wataoneana wivu kiukoo. Watoa kiukoo sasa waweke familia moja, wataoneana wivu wao wenyewe na kugombana mle. Na hiyo ndivyo ilivyo maisha ya binadamu, hakuna haki. Kwani watoto wa Adamu hawakuwa mzazi mmoja? Mbona waliuana wenyewe? Hakuna, sikudanganye mtu kwamba ataweza kutenda haki. Hakuna amani kwa dunia hii, tusidanganyane mpaka Yesu aje mwenyewe. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme wake ambao hautaangamizwa milele.
Hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake. Hakuna chembe chembe za sasa za aina yoyote za utendaji wa kibinadamu zitakazoachwa. Mungu mwenyewe atatawala. Biblia inasema katika Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kufanya nini? Kupita, wala hapana nini tena bahari. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Sikiliza, anaendelea kusema, nami nikauona ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa nani? Kwa mmewe. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kufanya nini? Kupita. Huo ndio mpango mpya, ndio mpango wa Mungu, dunia mpya, sio new world order wala mfumo wowote. Hiyo haitakuwepo tena. Mungu mwenyewe anasimika mfumo wake, na atakuja nyakati za wafalme tukiwa kwenye vidole. Tunaishi chini ya vidole ambavyo vinatawala mataifa ya Ulaya yaliyogawanyika na kutawanyika, yakaingiza mifumo katika sayari hii, na mifumo ndiyo inayofuatwa katika dunia hii. Hayo ndiyo tunayoishi kwayo. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akisema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na nini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye haya atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Utawala bora Mungu atauleta. Jioni ya leo tumeweza kuona ratiba hii na kalenda hii, na sasa tunaishi katika nyayo. Hakuna utawala mwingine utakaotokea. Utawala zilizopo leo za mataifa yaliyoko Ulaya na migawanyiko yake na mifumo yake iliyotapakaa duniani, wakati ikiendelea, ndipo Mungu atakapokuja kusimamisha ufalme wake. Yesu anakuja haraka sana, na hiyo ni ratiba ya hakika na sahihi na ni ya kweli, na Mungu aliionyesha kwa mfalme. Na leo tunashuhudia ya kwamba karibu mataifa yote haya hayashikamani, hayatashikamana kwa sababu kuna udongo na chuma ndani yake. Jioni ya leo, wakati Mungu anapoleta utawala mpya na kuweka mbingu mpya na nchi mpya, ni wito wangu, ni wito wa Mungu ya kwamba jiweke tayari, jiweke tayari kwa ajili ya utawala bora na haki ambapo itatawala na hekima itatawala na uzima na maombolezo hayatakuwepo mahali ambapo haki yote itatendeka. Na kama ndiyo jambo hilo, nyosha mkono wako kama unakubaliana nayo. Mungu wetu anakuja, Yesu anakuja, na tunahitaji kumpokea wakati atakapokuja, sio kutishwa na kubabaika. Na kama ndivyo hivyo, simama pamoja nami. Unaweza ukasimama pamoja nami tunapohitaji kuomba. Sogeni hapa mbele tuombe. Sogeni hapa tuombe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu wetu ametuandalia mambo ambayo hatuwezi kuyajua. Ameandaa mambo ambayo wanadamu wanawapenda, na ameandaa mambo ambayo haki itatendeka, tutaishi naye milele, maana amesema atafanya maskani pamoja nasi na atakuwa pamoja nasi, atakuwa Mungu wetu. Mungu atakapohamisha makao yake ya kule mbinguni na kuyaweka katika sayari yetu, tumepewa heshima ya pekee. Mungu wetu atakapokuwa amekuja, tuweze kuwa miongoni mwa raia wale.
Tumechoshwa na madanganyifu, tumechoshwa na mambo ya ajabu, tumechoshwa na vitisho duniani, tumechoshwa na magonjwa duniani, tumechoshwa na vitisho, uchawi, ubakaji, wizi na mambo ya ovyo yanayoendelea. Mungu wetu atakapokuja ndipo tutakapokuwa salama siku zote, mahali ambapo tutaishi bila wasiwasi. Kwa nini usimpokee Yesu? Wangapi ambao wanasema nampokea Yesu na mimi siku moja niweze kubatizwa kama wengine? Nyosheni mkono mahali popote mlipo. Kule kwenye vituo nyosha mkono, pale Mwandoya, pale Mwanza Kirumba, Pasiansi na maeneo mengine. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako na upendo wako. Tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi. Ratiba yako imetuonyesha kwamba siku moja utasimamisha mamlaka yako katika sayari hii. Na dalili zote zinaonyesha tunaishi katika nyakati za mwisho, mwisho wa kalenda ulioitabiri. Mungu wetu, andaa mioyo yetu kukupokea. Kama kuna mahali tumekwenda pembeni, utusamehe. Katika jina la Yesu tunaomba, amina.